Matokeo hajanifurahisha.
Leo mmetoka sare na KMC kwa mara ya kwanza.
Yaani mimi mwenyewe nimesikitika sana.
Siku zote mmezoea kuwafunga, umesikitika na nini?
Mimi nimesikitika ni mfumo wa mwalimu. Matola ameingia na mfumo. Ujue mwalimu mzungu haongopi siku zote. Mzungu akikwambia mchezaji fulani mbovu, ujue ni mbovu. Kwa hiyo mwalimu itakiwa Matola atumie mfumo wa mwalimu aliyeondoka. Timu leo imepooza, kocha aliyeondoka timu ilikuwa inacheza kwa spidi kali. Leo timu imepooza.
Lakini mashabiki mmekuwa mkilalamika, hata kocha yule aliondoka Zoran mlikuwa mnalalamika kuwa mlikuwa mumtaki. Alivyoondoka lakini mlionekana kufurahi.
Sisi hatujasema kocha aondoke. Sisi tulikuwa tunahitaji kwanza msaidizi wake ndio aondoke. Kutokea mwanzo sisi tunasema Matola ni kirusi ndani ya Simba. Leo ameshindwa timu.
Ana shida gani? Kafanya nini? Kwani yeye ndo anacheza uwanjani?
Si umeona leo timu? Timu imepoza. We mpaka Sako anamkimbilia, anamwambia, anamuelekeza. We mchezaji anatoka kule anamuelekeza we kocha.
Lakini kocha Zoran aliondoka, alisemekana kuna wachezaji ambao walisema bado hawafiti katika kikosi chake, hawataki. La yeye Matola ndo wachezaji hawa wanawachezesha.
Mzungu habahatishi. Sisi leo tumemuona anavyocheza nani ndani pale. Leo amecheza nini? Mzungu amemwambia Kapama ni mbovu, kweli ni mbovu. Leo anaangalia magoli la kwanza tumefungwa kwa sababu yake ameangalia mpira.
Kwa unawaambiaje makocha?
Mimi naona
Viongozi wa Simba unawaambiaje?
Matola achie timu, atuachie timu yetu. Si Matola atuachie timu.
Dada, mambo vipi?
Babla ndo alomkataa Morrison. Babla nani? Morrison ndo kila kitu. Babla aondoke.
Nani aondoke, kocha au baba?
Babla ndo aondoke. Babla ndo alotufukuzia Morrison. Sio ndo kila kitu. Babla ndo katufukuzia Morrison. Morrison ndo kila kitu pale.